Basi hivi sasa nimkaribishe Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Alhadi Musa Salum. Yeye ndiye atakayetuambia ili jambo tunaanza kukabana hapa hapa, tunafanyeje. Yeye atakuwa na hilo la kusema insha Allah. Falitafadhal mashkura.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alqail innaka lam tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha. Thumma salatu ba'du wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin wa ba'd. Walillahi alhamdu, leo ni siku ya furaha sana, si kwetu tu, lakini kwa watu wa Vigwaza, watu wa mkoa wa Pwani. Ashraf ametupa furaha, ametufurahisha ndugu zake katika imani kwa kurudi katika imani yake, na amerudi kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa wakati alipokuwa akimwangaikia ammi yake kuslimu ili arudi katika Uislamu, lakini ammi yake yule hakuwa tayari, huku akipata shida ataongoka namna gani? Mwenyezi Mungu alimwambia, innaka la tahdi man ahbabt, Muhammad, huwezi kumuongoa unayempenda. Mimi na wewe hatuwezi kumuongoa yote tunayempenda, walakin Allah yahdi man yasha, lakini Mwenyezi Mungu tu anamuongoza amtakaye. Ashraf, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchagua na kumuongoza, lakini pia kuslimu kwake ni najaa, ni fauz, ni kheri kwake yeye na familia, kwake yeye na ndugu zake wa eneo hili. Ni kheri kubwa sana. Leo kuslimu kwake kunatupatia msikiti hapa, hiyo ni kheri kubwa. Yeye imekuwa sababu ya kupatikana msikiti hapa, ambapo mwanzo alinunua ili ajenge kanisa akiwa ni mu'min wa imani nyingine, lakini amerudi katika Uislamu. Sasa amesema kwamba atajenga msikiti katika eneo lake. Jazahullahu kulla khair, Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri. Na ndiyo maana sisi tukawa tayari kumsupport, kumuunga mkono, na tumekubali kwamba msikiti huo utajengwa hapa. Na nimewaomba rafiki zetu Jamaatul Khair African Relief Organization, wamekubali watajenga msikiti hapa. Walillahi alhamdu, nimeona Waislamu wengi na vijana wengi wa kutosha. Nilikuwa nasikia raha kipindi Dr. Ibrahim akitoa khutba, nikaona vijana wanamiminika. Mwanzo nidhani ni sisi tu safain, safu mbili tu, lakini nikaona vijana wanamiminika, wanamiminika. Ile sauti ya Sheikh Ibrahim inawatoa watu kila mahala.
Min kulli fajjin amiq yatuna ila salati al-jumaa. Nikafurahi sana. Jambo zuri limenifurahisha, nikafurahi sana. Sasa inaonyesha kwamba ni kweli mlikuwa mnahitajia msikiti. Na msikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na msikiti huu niwaambie kwamba utapokuwa umekamilika utakuwa ni msikiti wa Waislamu wa eneo hili, na nyinyi mtakuwa na dhima msipoutumia vizuri. Mtatakiwa muutunze, mtatakiwa muutumie. Lakini msikiti ndio sababu ya kuwaunganisha nyinyi Waislamu, uwalete pamoja. Walillahi alhamdu, si msikiti tu bali kutajengwa na madrasa hapa. Watoto wetu watapata nafasi ya kusoma. Hili ni jambo la kheri sana. Msikiti huu tuunganishe, tuwe pamoja, lakini msikiti uwe kama ulivyokuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haukuwa tu mahala pa kuswali na kuondoka. Msikiti si mahala pa kuswali tu na kuondoka. Msikiti ndio ofisi wa mambo yote yanayowahusu Waislamu. Kila jambo lenu linalowahusu ni hapa. Masala ya ndoa zenu hapa, masala ya talaka hapa, masala ya umoja wenu hapa, masala ya kuimarisha uchumi wenu hapa, masala ya kuleta amani kati yenu na amani kati yenu na wasiokuwa Waislamu hapa, masala ya amani ya nchi yetu hapa. Bila shaka hapa mnaishi na wenzetu wa Kristo. Wakristo ni ndugu zetu, ni wenzetu, ni ndugu zetu wa damu. Na Uislamu umetuelekeza tuishi vizuri na ndugu zetu wa Kristo. Qur'ani imetaja kwamba Wakristo ni ndugu zetu, ni ndugu zetu katika damu, ni ndugu zetu katika wanadamu. Tunatakiwa tuishi nao vizuri, tuchanganyike nao vizuri, tushirikiane nao vizuri. Wao waheshimu nyumba zetu za ibada na sisi tuheshimu nyumba zao za ibada. Hakuna kuingiliana katika dini. Lakum dinukum waliya din. Ninyi mna mfumo wenu wa maisha namna ya kumtafuta Mwenyezi Mungu, na sisi tuna mfumo wetu wa maisha namna ya kumtafuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuwa na mahusiano maana yake si kuingiliana katika ibada. Hapana. Katika ibada hapana kuingiliana. Lakini tunaishi katika mahusiano. Wanatupa amani, tunawapa amani, tunashirikiana, tunakopeshana, tunafanya kazi pamoja, tunakula pamoja, tunacheza pamoja, tunaishi pamoja. Uislamu umetuelekeza hivyo. Na ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoishi Madina na wasiokuwa Waislamu katika namna nzuri kabisa. Wakati wengine wanauchafua Uislamu kwa kutowapa amani watu wengine kwa sababu ya misingi ya imani, sisi tuwaambie la. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama Qur'ani ilivyosema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, Muhammad hatukukutuma ila uwe ni rahma kwa viumbe wote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni rahma kwa viumbe wote. Wasiokuwa Waislamu pia wanafikwa na rehma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mnakumbuka siku moja, tazameni basharia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, marrat alayhi bijanaza. Kuna wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam lilipita kwake jeneza, watu wanakwenda kuzika. Faqama laha waqifan, Mtume akasimama akalisimamia lile jeneza, watu wanakwenda kuzika pale Madina. Al-ashab Masahaba wa Mtume wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, innaha janazatu yahudi, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, hilo ni jeneza la Yahudi, wanaokwenda kuzika huko ni Mayahudi, sio Waislamu. Yule anayekwenda kuzikwa yule ni Yahudi, yule sio Muislamu. Mbona umesimama ya Rasulullah? Mtume wa Mwenyezi Mungu, mbona umesimama? Mtume akawaambia, alaisat nafsan, kwani Yahudi si mtu? Tazama basharia, bashariyatun fil Islam, huququl adamiyin, haki za kibinadamu. Alaisat nafsan, kwani Yahudi si mtu? Sasa huyu ni Yahudi ambaye ametajwa, la tajidanna ashadda an-nasi adawa lilladhina amanu al-yahud, maadui wakubwa wa Uislamu ni Mayahudi, lakini wale ambao walio karibu na sisi ni Wakristo, an-Nasara. Ikiwa Yahudi Mtume alimsimamia, ambaye anatajwa ni kama adui, sikwambii kwamba likipita jeneza la asiyekuwa Muislamu kama Mkristo ukasema yule si Joni tu, yule ni Peter. Hapana, Uislamu unafundisha basharia, utu na ubinadamu, heshima ya maiti mahma atakavyokuwa, awe Muislamu asiwe Muislamu, heshima yake iko pale pale. Huwezi kusema wanaokwenda kuzika wale ni Wakristo. Hapana, likipita jeneza muheshimu yule ambaye aliyemuumba yule, aliyemuumba yule, hata kama si Muislamu. Kamuumba nani? Ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu kile. Heshimu khalqullah, umbile la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani Mwenyezi Mungu katufundisha na Uislamu umetufundisha basharia. Alislamu dinul basharia wa hunaka wahdatul basharia, umoja wa kibinadamu. Sisi kama binadamu tuna umoja wetu sisi, kwa sababu wote kullukum min Adam wa Adam min turab, nyote mmetokana na mchanga na mmetokana na Adam na Adam ametokana na mchanga. Muislamu ametokana na Adam, Mkristo ametokana na Adam, hata Yahudi ametokana na Adam. Kullukum min turab. Kwa hiyo utaona Uislamu hapa unatufundisha namna ya kuishi vizuri na watu wote. Na hata hapa msikiti huu utakapojengwa, tuna ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, lazima tuishi nao vizuri, tuchanganyike nao kwa namna nzuri, na ndivyo Uislamu unavyotuelekeza. Kwa hiyo msikiti huu uwe ni kituo cha kuleta umoja kati ya Waislamu, lakini pia amani. Usitumike vibaya. Msikiti uwe ni kituo cha kuleta amani. Kwa jambo hili ni jambo la kheri ambalo leo watu wa Vigwaza mmelipata, walillahi alhamdu. Mwenyezi Mungu atujaze kila la kheri. Na mimi niwashukuru sana ndugu zangu Dr. Ibrahim wa Al-Habib Sheikh Sami Muhammad wa Jama'atul Khair fi al-muassasa ala hadha بناء المسجد، مشروع بناء المسجد والمدارس. Na naamini pia jambo hili litafanywa kwa muda mfupi. Dr. Ibrahim satukhbirana insha Allah min mata ila mata nukmil hadha albina. Atatuambia kwamba msikiti huu kwa muda wa miezi mingapi? 3, 6, mwaka mmoja, miaka miwili. Ye atatuambia. Midamu ametukubalia, sisi tunachotaka ni msikiti. Na ukikamilika huu msikiti tutakuja kufungua sisi wenyewe.
Takbir.
Kwa mara ya pili Ashraf, tutakuja hapa ili kufungua msikiti huu. Tutakuja kufungua huu msikiti insha Allahu Taala utakapokamilika. Na wewe Mwenyezi Mungu mshukuru sana, amekupenda, amekupendelea, umeleta nusura kubwa kwa ndugu zako wa Vigwaza na familia yako. Mungu akubarikie. Na nimekuona pia umekuwa ni mtu wa kheri, hata ndani ya serikali, ndani ya chama, ni balozi, kwa maana ni mjumbe hapa. Sasa ukiwa mjumbe, huyu mjumbe wa Waislamu tu. Ukiwa kiongozi katika chama au serikali, Huyu wa Waislamu tu wala huyu wa Kristo tu. Kwa hiyo pia hilo ni jambo jema ambalo litakufanya uweze kuunganisha cheni hii hasa ya mahusiano. Maana mimi kama mwenyekiti wa kamati za amani na Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, mara nyingi hilo ninapenda kulizungumza sana kwa maslahi ya Watanzania. Sasa nawe utawaunganisha pia Watanzania kupitia nafasi ulizo nazo. Kwa hiyo walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie msikiti huu uweze kusimama insha Allahu Ta'ala kwa taufiki yake, na iwe sababu ya iz na karam na utukufu ya Uislamu mahala hapa. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa adhill an-nifaqa wal munafiqin wa adhill al-kufra wal kafirin bi'izzatika wa qudratika innaka ala kulli shay'in qadir. Waj'al jam'ana hadha jam'a marhuma wa tafarruqna min ba'dihi tafarruqan mu'ayyadan ma'suma ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما ولا مطرودا. اللهم ربنا فارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فإنك بنا قادر، الطف بنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Sasa nimkaribishe moja kwa moja Dr. Ibrahim liyulqiya kalimatahu alqasira mata yabda'u bina hadha almasjid, falyatafaddal mashkuran wa ma'juran.
الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أحييكم بتحية الإسلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله بعد mwezi moja بس سنبدأ إن شاء الله البناء،
Baada ya mwezi mmoja insha Allah ujenzi utaanza.
وإن شاء الله وبعد mwezi إن شاء الله فينش، ننتهي إن شاء الله. والشيخ الهادي موسى، حضرتك قلت إن أنت ستأتي في الافتتاح، صح؟
Ayo ayo ayo, sah.
مش أنا فهمت كده صح؟ إن شاء الله هو الذي سيلقي خطبة الافتتاح وليست أنا إن شاء الله. إن شاء الله يعني إن شاء الله maximum 6 months إن شاء الله، أقصر حاجة 6 شهور إن شاء الله يكون خلص كل حاجة إن شاء الله. جزاكم الله خيرا.
Akmil bidua dua al-akhir.
اللهم صل على نبينا محمد في الأولين، وصل عليه في الآخرين، وصل عليه في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم لك الحمد كله، ولك الشكر كله، وإليك يرجع الأمر كله، علانيته وسره. اللهم ارحم ضعفنا، واجبر تقصيرنا، وتول أمرنا، واهدنا سبلنا. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا يا ربنا فيما أعطيت. اللهم بارك لنا فيما أعطيت. اللهم أصلح أحوالنا، اللهم أصلح أحوالنا، وأصلح يا رب أحوال المسلمين، وأصلح أبناءنا، وأصلح بناتنا، واجعلنا صالحين مصلحين، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
بدا الكمال مصطفى كبدر في كماله.
اللهم صل على محمد وآله.
اللهم صل على محمد وآله.
اللهم صل على محمد وآله.
تميم حال لميع ألم ترى جثمانه.
اللهم صل على محمد وآله.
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 ثم المحب عاشق برؤية حبيبه.
اللهم صل على محمد وآله.
اللهم صل على محمد وآله.
اللهم صل على محمد وآله.
جليل جاء بالهدى دعانا في منهاجه.
اللهم صل على محمد وآله.
خيار خلق أحمد ختام أنبيائه.
اللهم صل على محمد وآله.
قد فتديان مقام لم يقم به.
اللهم صل على محمد وآله.
اللهم صل على محمد وآله. اللهم صل على محمد وآله.
اللهم صل على محمد وآله.
اللهم اصرف عنا السوء بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين. أنت مولانا فانصرنا على القوم الحاسدين. أنت مولانا فانصرنا على القوم المشركين، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. برحمتك يا أرحم الراحمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب القبر برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. الحمد لله.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.